Kasaco TV, we make it happen.
Babu, inakuaje?
Yeah, fresh.
Kama kaa.
Yeah.
Mishe vipi?
Asante.
Uko poa?
Yeah.
Okay, labda watazamaji wa Kasaco TV wanataka kujua kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Poman.
Naitwa?
Naitwa Poman.
Unaitwa Poman.
Yeah.
Poman ndo jina lako la kizalikio au ndo jina la kazi unayoifanya?
Na ndio jina la kazi.
Ndio jina la kazi.
Yeah.
Okay, by the way, hapa EPOMBO Gym ni kama nani?
Mimi ni kama mpigaji tu, mtu simple yani.
Mtu simple.
Yeah.
Kwa hiyo huna nafasi yoyote katika sekta yoyote hapa EPOMBO Gym.
Yeah.
Hivi mpaka sasa hivi una muda gani unafanya mazoezi hapa?
Mimi nakaa vile miezi 6 hivi.
Miezi 6.
Yeah.
Okay, lengo lako la kuja kufanya mazoezi hapa ilikuwa ni kitu gani?
Of course nilikuja hapa kufanya mazoezi ili kana kwamba kupunguza nyama na kukata.
Na kukata.
Yeah.
Okay, kuna baadhi ya yale malengo sometimes, yani malengo yako yalikuwa ni yapi tukiachana na kukata mwili pamoja na kupunguza nyama?
Muonekano tu pale nitakapovaa nguo nionekane fresh.
Muonekano fresh.
Yeah.
Wewe unaamini kwamba kupitia mazoezi muonekano wako kwa unaweza kuwa kama jinsi unavyotaka au vipi?
Yeah. Yeah.
Kwa kuanzia kama jinsi ulivyokuwa na mpaka sasa hivi kuna tofauti gani ambayo umeona mpaka sasa?
Mimi tofauti kwanza upo kwenye tumbo, kwenye chest na kwenye mkono.
Na kwenye mkono.
Kwa sababu mkono wa mtu ambaye anapiga mazoezi ni tofauti na mtu ambaye hapigi kabisa. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kabisa ndo ile unataka kuacha au ndo unaendelea kabisa?
Hii hapa ndo naendelea nifikie malengo maana sijafikia bado.
Hujafikia malengo.
Yeah.
Okay, by the way, kuna baadhi ya zile changamoto ambazo labda sometimes unakutana nazo ukiwa unafanya mazoezi. Wewe ni changamoto ipi ambayo unahisi kwamba labda ni bonge la changamoto ambalo linakusumbua sana hapa?
Kwa hapa kwetu kwanza kitu cha kwanza ni mvua ikinyesha. Yeah, inasumbua sana hii. Mvua ikinyesha hapa yani hakupigwi mazoezi.
Piga mazoezi.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes kwenye kipindi cha mvua nini mazoezi yanakuwa ni hafifu.
Yeah, ni hafifu.
Au vipi?
Yeah.
Hujawahi kufikiria labda kuacha kufanya mazoezi?
What?
Hujawahi kufikiria labda kuacha kufanya mazoezi?
Yani hapana. Labda changamoto zizidi nyumbani ndo naacha mazoezi, lakini sijawahi na sitawahi. Kufuatana na hiki kitu ni kitu ambacho kinatoka moyoni. Yeah, inapiga kinatoka moyoni.
By the way, sometimes wanadai na kusema kwamba piga gym sometimes wanakuwa ni baadhi ya watu ambao ni watata sana. Unaamini katika hilo?
Hamna.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi najua gym ni baadhi ya kitu, yani kitu fulani ambacho mwanadamu anapaswa afanye. Kwa ile maana gym inasaidia sana.
Saidia sana.
Inasaidia maana ile kupiga mazoezi kwanza unatengeneza virutubisho ndani ya mwili, inasaidia. So kwa wale ambao watu hawaelewi, ni humu tu mazingira ya humu. Lakini nje kuna watu wanaelewa, unakuta familia nzima inaenda piga mazoezi. Kwa hiyo mimi nawacheki tu hao watu wanaosema hivyo.
Okay, sawa, tumefanya gym au vipi? Tumekata nyama na tumetengeneza chest au vipi? Malengo yetu ni yapi?
Malengo yetu yani ni baada nikishakata chest na kupata ule muonekano ambao mimi natafuta. Yani inaendelea tu. Maana ni kitu ambacho mtu anaendelea na anaendelea, ni kitu ambacho kiko continue. Hakina mwisho.
Unaendelea.
Japokuwa utaenda unapunguza sasa baadhi sasa ya vitu. Maana umeshajipata, unapunguza sasa baadhi ya vitu. Kama ulikuwa unafaa saa 2 kwenye mazoezi, unakuwa dakika 30 tu. Mambo kama haya.
Okay, by the way, kuna hii tarehe 5 ya mwezi wa kwanza unaizungumzia vipi?
Yani show kali naisubiri sana bro.
Unasubiri sana.
Naisubiri sana, yeah.
Au vipi?
Naisubiri. Yeah.
Bana, huyu ni moja kati ya watu ambao wanafanya mazoezi hapa kama jinsi nilivyokuelekeza au vipi? Nao ni malengo yake kama jinsi alivyokuambia. Tunakwenda kupiga story na mtu mwingine ni mradi tupate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Sele Mwamba, nifuate nyuma. Bwana, utakuja kutuumiza. Oh, kamera yako bwana. Huyu ni moja kati ya watu ambao ni warefu sana hapa. Au sio? Bana, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Unakaa?
Namshukuru Mungu.
Uko fresh?
Yeah.
Okay, watazamaji wa Kasaco TV wangetaka kujua kwa majina yao nani?
Mimi naitwa Giant OG.
Unaitwa Giant OG.
Semaji la Follow Bugatti.
Au sio?
Yeah.
Why Giant OG msemaji wa Follow Bugatti?
Kwa sababu ndo kitu ambacho kinanifanana, ndo kinanifaa.
Ndio kinakufaa.
Yeah.
Hivi jina la nyumbani unaitwa nani?
Ali.
Naitwa Ali.
Yeah.
Kutoka Ali mpaka Giant. Ilikuwaje hapa?
Kutokana na mazoezi ya gym na juhudi zangu za gym. Kwa hiyo sikupewa jina la Giant bila kufanya mazoezi. Kwa hiyo inatakiwa uwe na bidii sana ya kufanya mazoezi alafu ndo upewe jina ambalo linakufaa.
By the way, tokeo umeanza kufanya mazoezi hapo una muda gani?
Hapa na muda kama miezi mingapi hivi? Miezi minne na miezi minne, miezi mitano.
Miezi 4, miezi 5.
Yeah.
Okay, nakuona mwili umejaa au vipi?
Yeah.
Yaani kama jinsi unavyojiita Giant. Umetengeneza body hapa au tofauti na hapa?
Body kwa, yani body ile ambayo naona sasa hivi lina muonekano mzuri hapa ni la hapa hapa, lakini sijaanzia hapa.
Umeanzia hapa.
Yeah.
Lakini muonekano mzuri umetokea hapa.
Hapa hapa.
Hivi ni mwalimu gani ambaye sometimes akiwa anakufundisha unaona kama vile ni kero hapa?
Badi.
Badi.
Huyu hapa hajui kufundisha.
Kwa Badi mtata.
Tata sana. Korofi, mkorofi sana.
Au sio? Hivi na tabia gani ambazo sometimes huwaga zinakuboa?
Mara unasikia dogo hujai. Yaani napiga kwa juhudi sana, pambana sana kila siku nasikia dogo. Yaani hujai kila siku upo pale pale nakuta yaani tamaa inakata tamaa kabisa moja kwa moja.
Nakata tamaa.
Yeah.
Kwa nakukatisha tamaa.
Sana. Ndio maana simkubali.
Au sio? Ndio maana mkubali.
Yeah.
Okay, by the way, kuna zile faida ambazo tayari umeweza kuziona tokea umeanza kufanya mazoezi hapa. Ni faida gani ambazo wewe tayari umeshazipata kwenye kufanya mazoezi hapa?
Faida ni nyingi sana, zingine siwezi kuelezea kutokana na mimi mtu ambaye nipo kwenye management ya mtu, lakini faida zipo sana na watu wataziona nyingi sana kwa sababu ya wataziona tu nyingi sana. Siwezi kuzitaja hapa. Yeah.
Okay, by the way, kuna ile ambayo mtu unaambiwa kwamba unafanya mazoezi kwa sababu kubadilisha muonekano wako au vipi? Tayari ndio ushabadilisha muonekano wako. Aya, poa, malengo yako ni yapi?
Siishi hapa na malengo yangu mimi kuja kufungua gym kubwa sana hapa kambini na nje. Kwa hiyo siwezi kuishia hapa, maana nikiishia hapa ambao nitataka kuwafundisha hawezi kufika kama mimi nilipofika hapa. Kwa hiyo natakiwa nipambane sana ili wengine ambao wanataka kufika kama hapa wafike hapa na waendelee.
Au sio?
Yeah.
Okay, kuna hii tarehe 5 ya mwezi wa kwanza. Wewe unazungumzia vipi?
Yani hiyo sherehe yani ya tarehe 5 mimi, yani si wote hapa tunasubiri kwa hamu. Kwa sababu gani? Ni siku kubwa sana hapa kambini na kwetu sisi wote kwa ujumla. Na tukaribisha vijue vingi sana vya gym. Kwa hiyo tunawapenda sana mashabiki zetu na watu wajitokeze kwa wingi sana. Yeah.
Okay, tunamweka Onesmo alafu hapa tunamweka Diamond. Ni yupi ambaye anakuvutia sana katika kazi ya utendaji wa kupiga kazi ya gym?
Onesmo Diamond. Diamond ni boss, Onesmo ni bodyguard. Kwa hiyo mimi naweza kwenda upande wa Onesmo.
Onesmo. Hapa Konde Boy, hapa Onesmo.
Onesmo.
Why Onesmo?
Mimi ni mtu wa mimi, yani mimi ni member wa WCB.
Au sio?
Yeah.
Ndio maana huwezi ukatoka pale.
Yeah. Hata ukimweka Nyago hapa na follow, nitaenda kwa follow. Kwa sababu Nyago hajui kuimba, follow ndo anajua kuimba. Yeah.
Okay, kuna baadhi ya zile changamoto sometimes au vipi? Kutokana na muonekano wako ambao umeshajitengenezea mpaka sasa. Hivi haijawahi kutokea labda kupa changamoto hata sometimes kwenye mabebes nini wanafanya kukuona jinsi ulivyoshajaa nini wanakuogopa au vipi?
Changamoto kikweli zipo kwa mademu, unajua sio kila mtu anapenda muonekano huu. Kuna wengine siwezi kutongoza na mtu kama yule, yani ameharibika sana. Kuna wengine nampenda yule kaka jamani, kaka tia na mwili mzuri, kwa unakuta changamoto ni hizo. Kuna ambao wananipenda, kuna ambao wengine wananipenda wananiogopa sana. Yeah.
Hivi labda ushawahi kufikiriaga kuacha kufanya mazoezi?
Yani siwazi na sitowaza na sitowazaga kuacha mazoezi mpaka nife.
Au sio?
Yeah.
Yupo mpaka kifo.
Mpaka kifo kabisa.
Okay, by the way, naona hapa kuna vyuma vingi sana. Wewe ni chuma gani ambacho unapenda sana kutumia ukiwa uko hapa?
Napenda kupiga kifua, ba ina try na shoulder kama hichi hapa. Yeah. Na try na kifua.
Na kifua.
Basi.
Kwa nini kifua?
Mwanaume kifua, unajua hata demu akilala hapa anajihisi ipo kwenye 6 kwa 6.
6 kwa 6.
Yeah.
Au sio?
Yeah, of course.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa anaitwa Giant au vipi? Ndo mtu mrefu sana hapa kama jina lake linavyoitwa. Ila asante kwa wewe ambaye umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV, ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa Leo. Pita pita zetu kama jinsi nilivyokuambia, tupo EPOMBO Gym na nafikiri kwamba hawa ni moja kati ya watu ambao tumepiga nao story, wanakwenda kuelekeza tarehe 5 ya mwezi wa kwanza. Kuna bonge la kitu ambalo wamekuja nalo EPOMBO Gym, ili mradi watu tuenjoy kwa pamoja, tuunganike kwa pamoja, tupate kuelewa kwamba ni kitu gani au maisha yanaendaje au vipi. Kwenye mic ni Ushi Gang kama jina langu, ila wauni wanapenda sana kuniita Mr. Timberland au vipi. Ukija ukiangalia nyuma kamera yupo mwanangu mtu mbadi sana Sele, ambaye katika kila siku naitwa leo ananifanya nazidi kushine ndani ya Kasaco TV. Usikose kusubscribe, like pamoja na comment na kushare na ku au sio?
Kasaco TV, we make it happen.